Enyewe Kenya tuko na shida, tuko na shida sana, na tunafaa tuweke magoti chini tumwombe Mwenyezi Mungu aturehemu. Did I hear that William Ruto anataka kujenga kanisa? Kanisa inamgharimu bilioni 1.2. Nilisikia hiyo maneno ikitoka kwa William Ruto. Kuna shida kubwa sana kujenga kanisa State House. Ruto ako na familia ngapi ya watu wako State House? Familia yenye yezi zidi watu saba. Ndio muone kuna shida kwa hii taifa. Watu saba ndio wanaenda kuabudu kanisa ya shilingi bilioni 1.2. Ndio mjue kuna kuanga na shida Kenya. Tuchambue hiyo kitu sana. Pili, 1.2 billion watoto, kama unapenda Mwenyezi Mungu na unapenda watoto wake, haungeruhusu vijana wa Kenya waendelee kuuawa in your watch as president. What are you going to preach in that church? God of Genesis, God of the children of Kenya who are reading under trees, they don't have houses, they don't have schools in Samburu, Turkana, Loitoktok. Watoto wengi wanasomea chini ya miti. And you are here telling the country that unataka kujenga kanisa ya 1 billion nukta mbili, bilioni 1.2 State House, 1.2 billion. Eh? Yani ni nini hii tunafanya Kenya? Kuna shida hii, nataka nayo imfikie president mwenyewe asikize. What are your priorities? Hii kanisa inakuwa State House, so Wahindi, so tukichagua Muhindi Kenya tena atajenga nini yake ya Kihindi. Tukichagua Muislamu president na yeye ataenda pale State House na yeye ajenge mosque pale State House. Is that the way we are supposed to as a country? What's happening? If you do, imagine if you want to be a servant and you serve the people of God, not necessarily in the church, but you can do it. Ujenge mashule, watoto wa Mungu wasomee huko. Unaweza toka hapo tena ulipie watoto wengine pesa karo ya shule, bado unamtumikia Mungu. Lakini eti kwenda kujenga kanisa State House, unless I'm told hiyo kanisa inaenda kutumika for political reasons, I'm not convinced that God, the God I know, you can't mock God. Hii ya kanisa kwa vitu zote zenye nimeona, hii is not working. It's not adding up. That's what I'm saying. It's not adding up. Doing a church in State House. And let me say this. Umetangulia kutuambia eti pesa yenye utatumia ni yako. Unajua uongo inakuanga hivi. You cover because you know what people of Kenya will complain. What will be the source of funding? Remember also State House is a public entity, is a public land, is something that belongs to the people of Kenya. So it's also important that public participation is important for us to decide if in that public premise tumekubaliana sisi wote kuwa kanisa ijengwe ama ikae namna gani. Hapo nayo hiyo bwana, hiyo umetuchanganya kidogo. Hiyo mimi sitakubaliana nayo. Kanisa kujengwa State House? Hapana, hapana. So tukichagua president Muhindi atajenga yake. Tukichagua president Msomalia ajenge yake. So I don't see if this is adding up. Na kanisa, unajua Kenya hatuna ukosefu wa makanisa, William Ruto. Hatuna ukosefu wa makanisa. I can tell you. Kanisa ni mingi lakini hakuna watu wa kushiriki ndani. So do the right thing, call people to join churches, but not in State House. State House you are seven people there. So unataka kuenda kujenga kanisa ya 1.2 billion watu saba waingie huko ndani? Wewe bwana, wacha hiyo maneno. Hiyo hapana nayo. Hata wewe unaona it's not logic. It's not adding up. Western Kenya chapter closed. Now all the vehicles, barabara zote are headed to Meru this coming week. Opposition leaders Led by Riggy G, Fred Okengo Matiang'i, Stephen Kalonzo Musyoka, JB, Justin Muturi, Eugene Wamalwa, Martha Karua this time atakuwa Mukhisa Kituyi na viongozi wote, Komando Natembeya, barabara zote tu Meru. William Ruto, let me just inform you one thing. You always traversed from 2018 to 2024 doing campaigns across the country against Uhuru Kenyatta's wishes. You know what goes around comes around. Now hawa viongozi wote wameunite to push you. You are not going to relax. You are not going to pause. You are not going to enjoy because opposition is more strong than ile ya Raila Odinga. I'm telling you this. Now I can assure you. You see what Raila Odinga is saying? Odinga amefeel pressure from Gen Zs. Gen Zs have not given Raila Odinga time. Wameshinda hapa wakimmock, wakifanya nini, wakimwambia mzee umezeeka, kaeni kando, sasa we push on our own. I'm saying this in quote because Raila Odinga already has syndicated that nyinyi mnanimock, nyinyi mnanifanyia sijui nini, mtakuja kunikumbuka siku moja. Raila Odinga umesikia akisema hivyo. Those are signs of despair. Hiyo ni sign ya kuonyesha kuwa Odinga amedespair. Unajua wewe uko active lakini Odinga asha despair. You know once Odinga has despaired, na sasa ni kama uko peke yako. That's the point. Odinga is going to retreat. He's going to surrender. He's going to withdraw from your support because of the strength of opposition already wamepenetrate region zake. Region ya kwanza ni Gusii, region ya pili Western Kenya. Unaona waliguza Vihiga, Kakamega, Bungoma, Busia, jana wakaingia Trans Nzoia. Na unaona the mammoth crowds venye zilijitokeza hapo nje kulaki opposition against William Ruto and your government. Harambee one term everywhere. So Odinga has confirmed if he's gonna, even Odinga kuna intelligence, if he's gonna enter to the public and try to convince people to support William Ruto, Odinga atarushiwa hata mawe. I can tell you that because Odinga is intelligent, he can't come out to defend or support your government. He's only relaxed that sasa mimi aje nikaa hapa nipumzike nipate ka kitu yangu hapa siku zikisonga. Odinga ashajua aingie sahi kwa wananchi, ghadhabu ya wananchi imerise against this regime. So Ruto, let me tell you where you messed yourself. Besides impeaching Rigathi Gachagua, you never did the will of God. I'm telling you. So it's going to be messy, messy, noisy, because opposition is adding numbers. There are those in government who are still coming to join opposition. There will be mass exodus from your government to opposition. Why? Do you know why? I'm coming with the next episode. Kwa hiyo, so kaeni chonjo.